This is Sponsor Podcast.
Kwa natamani ifikia hatua Diamond ajaribu kutafuta njia ya kuongea na Baba Levo, amuelezee, amueleweshe, sababu ni timu, asiwe mtu wa kupeleka vitu front. Siwezi kulijibu hili swala kwamba Diamond kaandika 50% ya wimbo wa Power. Hapana, naweza nikasema hapana.
Tunaposema Mbosso amekosewa kwenye career yake ya muziki, tunaweza tukasema amekosewa sana, kwa sababu naweza nikatoa sababu tuseme mbili kwa nini amekosewa. Jambo la kwanza, kumsaidia mtu sio lazima umtangazie. Ni kweli kinachozungumzwa kwamba jamaa kweli alihusika kwenye utengenezaji wa ile ngoma, lakini na kurekodi clip pia sio jambo baya, lakini ilibidi Mbosso mwenyewe ndo arelease hizo video na sio mtu mwingine yoyote. Yaani kama ndio hivyo kweli, ilibidi iwe kwa sababu Mbosso yuko kwenye situation ambayo kila mtu anamwangalia sasa hivi. Mbosso ataweza kusimama? Mbosso ataweza kusustain kwenye game bila record label ambayo alikuwepo? Hiyo ndio swali ambalo watu wengi wanajiuliza sasa hivi, licha ya kwamba ametoa EP ambayo imepokelewa kwa mapokezi makubwa, imeenda viral sana. Ukizungumzia top artist kwa sasa hivi huwezi kuacha kumzungumzia mtu kama Mbosso kwenye game, msanii namba 1 Tanzania kwa sasa hivi ambaye anasumbua na mikwaju mikali, huwezi kumwacha kumzungumzia Mbosso. Kwa hiyo wamemkosea. Lakini cha pili, Diamond mwenyewe pia ingebidi kama ni kurelease hizo video, yaani ingebidi Diamond mwenyewe aseme, hata kama amehusika au hajahusika, ilibidi Diamond mwenyewe aseme, lakini pia aseme kwa makubaliano rasmi na Mbosso kwamba bwana sema au hivi na hivi, kwa sababu nikifuatilia interview ambazo Mbosso amezifanya aligoma kuzungumzia hili jambo. Ni jambo ambalo lilikuwa linazungumzwa na linafahamika, watu wengi walikuwa wanafahamu, wanahisi hivyo kwamba mshikaji huenda alihusika kwenye ule mkwaju wa Power kwa namna moja ama nyingine, lakini Mbosso mwenyewe hakutaka kuweka wazi na akasema kwamba iwapo Diamond atataka hili jambo liwe wazi atazungumza, lakini sivyo ilivyotokea. Diamond hajazungumza na hizo klipu hazijulikani nani alipost, lakini ule ukurasa unaitwa Diamond nini sijui, ambao unahusiana kabisa na familia ile pale. Kwa hiyo huenda wao wenyewe walikuwa na mpango mkakati wa kuja kuziachia hizo video, bila Mbosso kujua. Lakini kwa nini inafanyika hivi? Ili Mbosso aonekane hajui au ni vipi? Na ukiangalia pia ile clip aliweka verse kwenye ile nini, lakini hiyo verse iliondoka. Kwa nini verse iliondoka? Ngoma ingeweza kutoka vile vile bila hata verse ya ile melody ambayo ametoa. Umeona? Iliimba kitu kingine tofauti. Kwa hiyo nafikiri Baba Levo amemkosea sana Mbosso na anapaswa pia kumuomba msamaha. Kwa hii hichi kilichotokea anapaswa kumuomba msamaha. Ni kijana anajitafuta, na nimesikiliza interview yake anasema kwamba Diamond mwenyewe inabidi
This is Sponsor Podcast.
ajiangalie. Ajiangalie kwa sababu gani watu wanaomzunguka wanamgombanisha na watu wengine. Yaani lazima papatu papatu ionekane kwamba Mbosso ametoka pale bila maelewano na nini, kitu ambacho mwenyewe hakitaki. Ametoa EP yake imefanya vizuri, anaendelea na management yake. Aliwahi kuelezea hustle zake ambazo amezipitia kipindi ambacho anataka kutoa hii EP, anajiandaa na kufanya kazi na watu wengine, bosi na nini. Kwa hiyo Ifike time tuheshimu hustle za watu. Kwa hiyo Mbosso wamemkosea sana, wamemkosea, wamemkosea, wamemkosea. Lakini pia nimeona post ya Baba Levo amesema atafuta kila kitu baada ya kupewa onyo na bosi wake ambaye ni Diamond. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba ataacha hayo maisha na ataanza maisha mapya, atafuta kila kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo ataanza maisha mapya. Maisha mapya ni yapi? Maisha mapya yanahusiana na nini? Na vitu vingine kama hivyo. So nafikiri hiyo ndio fupi ya hili tukio ambalo limetokea. Sio jambo zuri na mashabiki wote pia hawajapenda. Japokuwa ni kwa upande mmoja ni nzuri, lakini kwa upande mwingine inamtengenezea Mbosso picha mbaya. Inamtengenezea kwamba hajiwezi, kitu kama hicho.
This is Sponsor Podcast.